Nakutamani dia, ila naogopa kukupa moyo wangu tena ntalia. Nakutamani dia, ila naogopa kukupa moyo wangu tena ntalia.
Mwanamuziki Akil the Brain wa nchini Tanzania ambaye anamiliki record label yake inayoitwa Akil Records amekamilisha video yake mpya iliyobatiza jina la Nakuogopa, ambayo ni behind the scenes iliyopigwa picha hivi karibuni katika eneo la Nala mkoani Dodoma. E-Newz imefanya exclusive interview na mkali huyu aliyepanga kuitambulisha rasmi video ya wimbo huo mpya iitwayo Naogopa wiki hii, ambapo pia ametoa wito kwa wasanii kuhusu kutumia zaidi mandhari na mazingira yaliyopo nchini ili kuyatangaza zaidi wakati wa kurekodi video zao za muziki badala ya kutumia mandhari za nje pasipo na sababu yoyote. Hapa Akil the Brain anachonga zaidi kuhusiana na video hii mpya na masuala mengineo kuhusiana na project zake mpya.
Poa Nyalifa, mambo vipi kaka? Unajua nyimbo yenyewe ni heartbroken song, ni heartbroken song. Ni kwamba ulikuwa na wapenzi wawili wanapendana, baadaye yule mwanamke anamtosa yule mwanaume, anakwenda kwa tajiri. Nadhani haya mambo yanatokea sana. Anakwenda kwa tajiri, baadaye yule tajiri kumbe anataka kumtumia tu. Unaona, anataka kumtumia alafu anamwacha. Unaona? Na vile vile Dodoma nimechagua sehemu ambayo ya mawe kwa sababu ni kimya, kijijini huko kabisa. Iko katikati ya Dodoma na Singida. Yaani katikati nimepiga hiyo video ambayo hamna mtu, ni vijiji, ni wana vijiji tu wako huko ndani. Unaona? Yaani ni kimya sana, na hii nyimbo kwa sababu ni mapenzi ya kuumizwa. Sasa ukifanya sehemu kama hiyo inapendeza na inaonyesha tofauti fulani kuliko kupiga mitaani au kupiga town kama watu wanatembea na magari sio, afu unapiga, haileti ile picha na ile nyimbo yenyewe inavyokuwa. Sasa mimi nimechagua hiyo sehemu kutokana na nyimbo yenyewe inavyoelezea na kuangalia budget kutoka na video zangu zilizopita. Hii nadhani imenikosti zaidi. Imenikosti zaidi, na kwa sababu mwenyewe ilikuwa ni yangu kufanya hii video, na kiufupi it's a message. Nadhani hii message ita deliver kwa muhusika mwenyewe. Mimi upande wangu ningependelea kuwaambia hata wenzangu, wasanii wenzangu, tuseme wasanii, kufanya video nje ya nchi sio issue. Kufanya nje ya nchi sio issue. Ni mimi ninavyoona kwamba script ikiwa kali na cameraman ni mzuri, mpiga shots ni mzuri, Tanzania kuna location nyingi sana ambazo kupigia. Watu kama kwenda South au kwenda UK au kwenda kokote pale kupiga video, unaweza kupata location lakini ukafanya nothing. Unaweza kupiga chumbani tu, what the deal? We nchi ipo, umeenda nchi ya nje kufanya video, lakini afu unakwenda unafanya chumbani. Inakuwa haina issue kufanya video. Bora ufanye kwako, uoneshe mandhari hapa Tanzania. Ndio mimi nilichofanya kwamba niko Tanzania lakini nimeonyesha mandhari ya sehemu fulani, au sio? Hiyo video mimi nadhani ita release mwezi huu na katika end of month, yani mwisho wa mwezi, tarehe 27 au 28 hivi ndio nimeamua kui-release, yani officially kuitoa yani nyimbo. Project yangu ambayo inafuata kwanza kabisa, I'm planning to act a movie. Unaona? Na nimeshaingia mkataba sasa hivi na kampuni kwamba tunaanza kufanya movie. Mungu akipenda kuanzia mwezi wa 4 kuendelea nitaanza kushoot movie. Na vile vile kuna video zangu mbili zingine ambazo nita release ambazo ni tofauti vile vile. Unaona? Nimeimba kwa lugha kama 3, 4, 5 hivi ambayo ita release vile vile katika baada ya miezi ijayo yani. Nakuogopa, nakuogopa, hey, nakuogopa.
You were there, Natasha. Are you trying to tell me that you didn't see the veiled insult Isabella threw our way?
Mwigizaji maarufu na mwenye mvuto nchini Nigeria, Nadia Buari amelamba dili la kuteuliwa kuwa balozi wa kampuni kubwa madawa iliyopo nchini Ghana. Mkurugenzi wa kampuni hiyo yenye tawi lake nchini India, Kapil Jhaveri, amekuja na uamuzi huo kutokana na umaarufu wa mwanashosti huyo, na itakuwa ni njia madhubuti ya kutangaza bidhaa zao ili ziwafikie kwa urahisi wateja wao. Bado haijajulikana amelipwa kiasi gani kwa kuitangaza bidhaa hiyo, lakini Nadia mwenye umri wa miaka 30 hivi sasa sio mgeni katika uteuzi wa kuwa balozi wa bidhaa za makampuni, kwani mwaka jana alilamba shavu nchini Nigeria kuwa balozi wa kampuni moja ya madawa. Congrats Lady Nadia, sexy.
Grace favor her so much. I mean, we all came from the gutters, didn't we? So what is so special about her that she keeps breaking all the rules and getting away with it?
There you go again, Yvonne. There you go.
Hey yo, this is Dominic Nyalifa, chezea Nyalifa wewe. Niko na Yeah, tunaangalia E-Newz ndani ya EastAfricaTV.
I kill the brain. Yeah.
Holla 5, we're rocking, don't move and don't touch the dial, baby.
Holla five. Yeah.
Hey, Akili, what's up? Tell them.
Holla five.
Yeah, ni siku ya Jumatatu, it's me Dominic Nyalifa, kama unavyojua tunachezea Nyalifa all the time right here on E-Newz, me DOMINICNYLFA kama kawa. Kuna brother hapa vivyo anasema ana style yake mpya hapa. Anasema hi, naitwa Martin hapa, hi Masalaoto TMK hala. Asante sana kwa TMK. Brother mwingine anasema hala, naitwa Lams na hapa hi wana wote wanaotazama EATV, chezea Nyalifa wewe. Tararo Rupango angalia. Kuna brother mwingine anasema naitwa Jamal, napenda kumsalimia mama yangu mzazi Elmelinda Ruteganya akiwa Bukoba. Hey BK mpo? Ha, na waona vile ndani ya E-Newz. Okay, hapo kuna mtoto wa Akili the Brain hapa anaitwa Jauhar. Hem, tuangalie anavyopiga kinanda. Anasemaje katika video Hala 5. Chezea wewe.